Mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kumulika zile taarifa ambazo zinachukua nafasi. Haswa imekuwa ni taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba kushika nafasi ya tano katika ranking za CAF, lakini Young Africans wao wapo nafasi ya 12. Hili limekaaje? Ubora wa Simba unajidhihirisha hivi sasa, ni muda ama ni wasaa sahihi wa watu kuiheshimu Simba? Nipo na Uchebe wa Yanga hapa kwa namna ambavyo ameitizama ranking za CAF. Bwana Uchebe, upo vizuri?
Bwana, mimi niko njema kama unavyoniona.
Mambo yanasonga.
Mzee wa bei kubwa ndevu kuliko klabu ya Makolo.
Eh?
Ndevu zangu zinafahamika ni za bei kuliko klabu ya Makolo.
Uchebe, taarifa nyingi zinakuwa zinachukua nafasi, haswa ni taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba kushika nafasi ya tano katika ranking za CAF, nambari 1 akiwa ni Ahly, lakini nambari 2 akiwa ni Mamelodi Sundowns, lakini nambari 3 akiwa ni Esperance, lakini nambari 4 akiwa ni RS Berkane, nambari 5 ni wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe ukiwa kama mshabiki wa Young Africans, hii taarifa kwanza umeipokeaje? Mnyama Simba kutokea Tanzania anashika nambari 5 katika ranking za CAF.
Mimi binafsi kama Uchebe Yanga bwana, wanasema mwenye nacho anacho na sio kwa nacho ana. Kwa hiyo kuna wakati tufike tu, haya ni mafanikio na ameyavuna, lazima apongezwe, tumpe hongera yake, mashavu yake, lakini na sisi tuna jambo la kujifunza ambalo huenda kwa usajili tulionao ukatufanya msimu ujao tukafika huko, lakini for this time hebu wape tu maua yao.
Naomba turudie kwamba ni wakati sasa wa kujifunza kwa kile ambacho wanakifanya Simba.
Ambacho amekifanya. Maana sio sasa hivi hatuzungumzii kwamba amelifanya for this time, alichokifanya, umenielewa? For 5 years consecutive ameonyesha ubora wake kwenye michuano ya kimataifa. Sio jambo dogo, sio jambo jepesi, ni jambo ambalo amelipigania kwa muda mrefu. Na vilabu vingine vina kila sababu ya kujifunza namna gani ameweza kudominate 5 years consecutive, ambapo kuhakikisha anashika nafasi ya tano. Sio kulala na kuamka amepata hiyo nafasi. Kila mtu tumeona amepambana kwa uwezo wake mkubwa mpaka kufikia hapo. Kwa hata mimi Yanga kushika nafasi ya 12, of course tumepambana kwa kila namna, kwa kila hali, lakini isipokuwa tumekuwa huko, lakini tunaamini kwamba kama Simba ameshika nafasi ya tano, kama na sisi tukaamua sasa, kwa nini mtani wetu ambaye tunampiga baki tu baki mara tano mfululizo amekuwa nafasi ya tano, na sisi tukafanya jambo ambalo linahitaji uwekezaji mkubwa, jitihada kubwa kwa wachezaji viwanjani, naamini tutafika. Lakini for this time usitake kila jambo kulibeza, usitake kila jambo kulibeza. Kwa hiyo kushika nafasi ya tano lazima tuwapongeze.
Ni wazi Simba hii ya kimataifa inakuwa ni Simba tofauti sana Uchebe. Kwenye hili timu kutoka Tanzania inaiheshimisha taifa la Tanzania. Ni wazi Uchebe, Simba kimataifa ana heshima yake.
Yes. Yes. Hiyo lazima tukubali. Lazima tukubali. Kuna wakati hata ukiwa vipi, kuna jambo utalifanya litapendeza watu wengine. Kwa hata ukiwa ni mdau wa mpira, even if tutakosoana kwenye ligi ya ndani, kwenye mambo mengine, lakini kwa nafasi ya tano aliyoishika, hata ingekuwa kama ni mfumo wa status, lakini bado tayari ameshashika, lazima pewe hongera zake au maua yake. Yes.
Compete na vilabu vikubwa vya juu pale Uchebe.
Yes, of course. Ukiangalia wa kwanza nani, Al Ahly, wa pili Esperance Tunis, sio? Wa tatu Mamelodi, wa nne RS Berkane, wa tano yeye. Kwa hiyo unaona kwamba ni namna gani alikuwa amejipanga ndani ya muda mrefu kuhakikisha anafika hiyo nafasi. Kwa hiyo ni namna sisi kama Yanga kutafuta mafanikio kutoka nambari 180 na kitu mpaka nafasi ya 12. For this time tupambane kuhakikisha kutoka nafasi ya 12 kwenda 5, 4, 3 na kuendelea namba za juu.
Uchebe, linapokuja swala la kimataifa Simba na Yanga katika yale mashindano wenyewe sasa, kuna namna ambavyo Simba amekuwa na experience kubwa sana ya kucheza na vilabu tofauti tofauti barani Afrika na wakafanya vizuri.
Yes, of course unaweza kaangalia kwamba hapo tunazungumza football, hatuzungumzi ushabiki. Umeelewa? Tunapokuja kuzungumza football lazima uzungumze vile ambavyo Simba ameweza kukutana na challenge tofauti tofauti, na hizo ndo zimeweza kumpima kwamba yeye ni namna gani na kujipambanua kwamba sio mtu wa kutegemewa tu kwenye ligi ya ndani, hata nje pia ana uwezo kukutana na watu tofauti na kakompete na kaonyesha ubora wake. Kwa hiyo linapokuja swala la kimataifa, Simba ameweza kufanya, japo na sisi kwa miaka ya karibuni tumeweza compete na kuonyesha upinzani wetu kwa vilabu tofauti tofauti, hasa kwenye ngazi za kimataifa. Kwa hiyo naamini hii challenge tunayoenda nayo, end of the day na sisi tutakuja kufika pale ambapo Simba amefika.
Unamwona Simba akiendelea kufanya vizuri kimataifa na haswa ikiwa hivi sasa ameshika na nafasi ya tano. Hii inampa motisha kiasi gani kwa upande wa Simba ikiwa ndoto ya tajiri Mo ni kushika namba moja barani Afrika na kuleta ubingwa wa Afrika? Unaliona hili kwa Simba, Uchebe, kifootball?
Kiuhalisia kuliona naweza nikaliona labda vision ya viongozi ambao kimuonekano kitazama unaona Simba ana hiyo ndoto, lakini tunachokuja kuangalia kwenye swala la utekelezaji litatimia kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo kinachokuja kutazamwa for this time kwamba ni aina ya watu ambao wanaenda kuiongoza Simba. Je, wataenda kutekeleza 100% katika utendaji wao ili Simba iweze kutimia au kufikisha ile ndoto ambayo siku zote wanakuwa wanaiota. Lakini kama watafanya hivyo, maana still tunaweza kawa amefika nafasi ya tano, msimu ujao tunakuja kuizungumza Simba ya saba, ya nane, ya tisa huko. Kwa kama anakuwa na vision ambayo sisi tunaiona, anaweza akafanya vizuri na akaendelea kuleta chachu katika mpira wetu.
Hii ndio tofauti ya Simba na Yanga. Simba namba Young Africans nambari 12, Simba nafasi ya tano. Hii ndio wazi utofauti wa Simba na Yanga unaonekana hapa, Uchebe.
Of course hiyo lazima tukubali kwamba utofauti ambao umeonyesha Simba mpaka sasa hivi yeye anajivunia ni ya tano kwa ubora barani,
Ya kwamba nyie ni wa 12.
sisi ni ya 12.
Hapa ndo utofauti unakuja sasa.
Yeah, yes. Na siku zote ili uweze kufanikiwa lazima ushindane na mtu aliyopo mbele yako. Umenielewa? Simba namtazama namba 4, mimi namtazama Simba namba 5. Nini ambacho natakiwa mimi nimpige, nifanye ili niweze kumpiga hiyo nafasi? Ni namna kuandaa wanajeshi wangu wapambanaji wazuri na viongozi kuwajibika kwa 100% ili tuweze kuachieve our goals. Yes.
Nyinyi Young Africans, kesho ni draw ya CAF Champions League. Simba mdomoni mwanani, Young Africans mdomoni mwanani. Itafahamika kesho katika draw ya CAF. Simba ni kama hawana mashaka kwa sababu timu zote ni kama wana experience nazo, Uchebe. Hauna mashaka na Simba?
No. Mashaka lazima yawepo siku zote. Unavyoandaa shamba, umenielewa? Unavyoandaa shamba lazima ujue kwamba hili shamba unaliandaa aidha utapata au utakosa. Huwezi ukaweka perception ya kwamba wewe ni kupata tu. Kwa hiyo hata Simba pia draw ya kesho ni michuano ile ya round ya awali. Umenielewa? Simba atajua baada ya raundi ya kwanza anaweza kujua kwamba atakutana na mtu gani kwenye raundi ya pili kuelekea makundi. Umeelewa? Sasa tunachokuja kuangalia ni namna gani sisi Yanga kesho hiyo draw tutaipokea, kwamba raundi yetu ya kwanza tunaenda kuanza na mtu gani na tutajiandaa vipi juu ya huyo mpinzani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba for this round, first round preliminary, sisi Yanga ndio inatakiwa tuwe makini zaidi kumwangalia ili tuweze kufika raundi ya pili. Kutoka raundi ya pili ndio tutafute makundi. Kwa hiyo kila kitu ni step by step.
Kwa aina za timu ambazo zipo CAF Champions League, yupo Pyramids pale, zipo timu kubwa barani Afrika na zinafanya vizuri sana. Nani aje Uchebe?
Kwa aina ya usajili tuliofanya msimu huu, kwa aina ya usajili viongozi wetu waliofanya msimu huu, sioni timu yoyote barani Afrika inaweza ikawa tishio kwetu.
Naomba urudie hapa kwamba
Nasema kwa usajili tuliofanya msimu huu, wana Yanga, unajua tumefanya usajili ambao unatisha na hata bara la Afrika lote linashtuka kwamba Yanga inataka nini. Umenielewa? Sijaona timu yoyote barani Afrika inaweza ikawa ni tishio kwetu zaidi ya sisi kuwa tishio kwao. Sisi tumekuwa tunaenda kuwa mwiba mchungu kwa kila klabu ambayo inashiriki michuano ya Afrika msimu huu, Champion League nikimaanisha. Sasa kwa sababu kwa nini napata jeuri ya kusema tuna aina ya wachezaji ambao wameshushwa msimu huu Young African, tukiwa tunaangalia kina Lassine Kouma, kina Dumbia.
pale Young Africa ni hatari.
Sasa Dumbia kwa mfano huyu tukiwa tunamzungumza kama ni mtu ambaye ni mpenzi wa mpira Ulaya, umenielewa? Kama ni mpenzi wa mpira Ulaya, vitu anavyovifanya Dumbia kama angalia na Messi, umenielewa?
Ni sawa, vinafanana.
Vitu anavyovifanya Lassine Kouma, kama angalie mtu mmoja pale Ulaya anaitwa nani? Niseme nisiseme?
Nakusikiliza wewe.
Niseme nisiseme?
Nakusikiliza wewe.
Eh?
Uchebe,
Unajua kuna mambo mengi sana. Msimu ujao unaenda kuchangamka vibaya mno.
Uchebe, unaiona Simba na Yanga ikivuka hizi hatua za awali?
Mimi naiona timu zote, naona hatua ya makundi zinafika.
Nani atafanya vizuri ni jambo la kusubiria.
Nani anafanya vizuri ni jambo jingine, ila Simba na Yanga kufika final, makundi ni lazima msimu huu, naomba niseme na nieleweke. Simba na Yanga kufika makundi ni lazima, ila nani atafanya vizuri zaidi ni swala la kusubiri, lakini nina uhakika na klabu yangu ya Yanga.
Malizia neno moja kwa wananchi.
Nasema hivi, ndio wakati wetu ambao wa kutamba na kujidai, kuenjoy tunavyotaka. Usajili unaolipa zaidi ni huu, ila wenzetu watabakia kuwa wajumbe kwenye msimu huu ujao.
Tuweke nukta Uchebe.
Nasema wenzetu watabakia kuwa wajumbe msimu ujao.
Shukrani Uchebe.
Wenzetu wataendelea kuwa wajumbe msimu